Kasi Media. Wow.
Ilikuwa ni siku ya kihistoria kwa wana Yanga, wameandika historia hiyo baada ya kuingia makundi ya shirikisho wakimfunga Club Africain kutoka kule nchini Tunisia. Tupo na wenye jambo lao, wanasema raha ya ngoma uingie kati ucheze. Wana Yanga wameingia kati, wamecheza, wanafahamu utamu wa ngoma ukoje. Tuko nao tutapiga na story, tuko na Silver Official Mume. Raha ya ngoma uingie kati ucheze, eh? Utamu wa ngoma ucheze ama nini?
Umesema utamu wa nini?
Waswahili wanakuambia utamu wa ngoma uingie kati ucheze.
Ya shehe. Unajua tangu nitoke Tunisi naona Kiswahili kinanitatiza. Bwana, mambo na Kiswahili sijui mie. Mimi najua ulaha tu. Vipi? Unajua ndo naamka, unajua umenikuja umenifuata hapa, unajua mimi niko ndo naamka unajua.
Na ndo naamka sasa hivi.
Hata matokeo ya Tunisia huko mimi sijajua unajua.
Tunisia bwana Aziz Ki amewapeka Yanga kwenye hatua ya makundi.
We. Kweli?
Azizi Stefano Ki.
Mimi nilijua tule mtoto yule ana balaa. Nilijua ya mambo. Atanyamazisha tu mjini. Hii funguo hii. Nilijua tu yule mtoto ana balaa. Mimi nilikuwa najua matokeo ya Singida ujue na Simba kwamba suluhu. Alafu nikaangalia mpira usiku, si nani akaniambia kwamba bwana Simba katolewa huku Simba wanawake. Sasa leo asubuhi ndo unaniambia kwamba Aziz Ki kawaua wale goli moja. Itakuwa kama lile la Manula au?
Kwa hiyo uliogopa kuangalia mechi ukahofia kuna goli 5.
Nilikuwa nahofia tu sio mtu ambia sisi tunafungwa 7 bwana. Kuna msemaji hapa wa Simba anasema kwamba Yanga ataenda kufunga, tuombe Mungu afungwe goli 7 asifungwe zaidi ya hapo. Sasa leo unavyokuja kuniambia tumeshinda goli moja naona kama unaongopea.
Mlikuwa unaogopa ile ya kipanga.
Tulikuwa tunaogopa kipanga, lakini kwa jinsi ninavyojua Yanga yangu mimi. Na nilikuwa naambia watu kwamba ile Yanga inaenda kushinda kule. Ndio maana nikuta mimi naamka sasa hivi sina hata matatizo yoyote, sina wasiwasi. Yanga kashinda na nilikuwa najua tu haya. Ndio maana nikwambia watu, jamani, kwanza mnapoongea maneno mbakishe. Nyinyi watu Yanga oya oya, sisi hatutaki. Kuna watu wako wanawatukana viongozi wetu. Tukamwambia sisi watu Yanga Yanga hivi sasa hivi hata tunataka mpango kwamba mtu yote mnayemhoji pale Taifa awe na kadi ya mwanachama au ya ushabiki. Sio tunakuja huko umetoka huko umevaa ndala zako kijani huku blue. Swali imefika hadi kwenye makalio unaanza kumtukana bosi. Unamtukana engineer, unamtukana vipi engineer? Kwanza jina lake linaanzia na cheo. Wewe ushaona mwenyekiti wetu, mwenyekiti wa timu hizi mbambamba. Huyu anaanza na engineer. Sio rais wa heshima. Kuna rais wa heshima hapa. Yule rais amepigiwa kura na Watanzania walali wa Yanga. Sasa una engineer rais wa heshima, unampa mtu rais wa heshima mo rais wa heshima. Kama cheo hamna basi ajiite tu jina lingine, lakini sio kama rais wa heshima. Unamwona kama vile engineer. Rais kijana ya miaka 25 tule pale. Safi. Umeona kuna Privadinho mtoto mdogo tu miaka 19. Umeona Ali Kamwe, umeona Abdul Aziz, msemaji kijana. Kwa hiyo kwamba hii Yanga itatupa kisukari kwa utamu. Maana Yanga sasa hivi tamu kuliko nanasi. Hii Yanga ya sasa hivi una uwezo yani ukajikuta unatembea kama malaika, unapaa yani. Kwa raha za Yanga kwa unapaa hivi ukitembea hivi. Mimi naisige nikitembea sasa hivi, yani kwanza sasa hivi nikitembea najiona kama napaa kwa sababu inanipa utamu Yanga. Inanipa utamu. Hivyo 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 kuna kitu kingine raha zaidi ya Yanga kuipenda? Hamna, maskini. Yaani unapoiangalia Yanga ni unaiona unatamani uiangalie Yanga kuliko hata kuangalia picha za aina zozote zile mbaya. Yanga inakupa raha. Yanga inakuondolea dhambi. Yanga unajisikia raha, kijani, rangi ambazo peponi zipo, kijani na njano, madini yetu, rangi ya bendera. Hii Yanga hii, Yanga Afrika. Mwenyezi Mungu amjalie, ampe pepo marehemu Pepe Kalle kwa kuimba Yanga Afrika. Yanga inanipa raha shekhe.
Wanasema mmeingia makundi ya luza. Yale ni makundi ya luza. Makundi yenyewe ni ya huko klabu bingwa ambayo nyinyi mmeshindwa.
Sijui sasa hivi tugaie wao makundi ya luza, makundi ya klabu bingwa. Sasa jana tumempa kidude, umesema kwamba tumempa kidude Mwarabu, ndio liko lengo letu kumpa kidude Mwarabu. Mwarabu katulia. Sheikh, sina wasiwasi kama Mwarabu kashatulia. Kuna mwingine tena?
Wanasema ni kombe la luza lile.
Nani anasema hivyo kombe la
Nyinyi Yanga ndio mlisema kombe la luza.
Sawa, huoni kwamba ndo luza nzuri hiyo, tushamuua Mwarabu kwao, historia miaka tangu miaka hiyo.
Mwarabu hajawahi kufunga kwake. Tunamfungaga hapa Taifa tu, kuna upande wa pili uwanja wao logea logea. Lakini sasa hivi Mwarabu anafungwa kwao, huoni raha.
Unamzungumzaje Sure Boy ambaye jana ndo alikuwa kama star wa mchezo?
Sure Boy ni mchezaji mzuri sana. Sure Boy anatema mate kushoto, anafikia kulia. Sure Boy huwezi kulinganisha na mchezaji yoyote. Kuna Sure Boy, kuna Faisal, ambao wachezaji ambao toka wachezaji 40. Kocha tu utapata kiwewe cha kupanga panga mara kwanza, lakini baadaye utajua kabisa kwamba maji na mafuta yatagawanyika tu. Sure Boy ni mchezaji hatari. Sure Boy tangu enzi ya marehemu baba yake. Sure Boy babake ndo alikuwa anaitwa Sure Boy Salum Abubakar. Sure Boy ni tuliendaga kucheza nje, yule Sure Boy tulifungwaga goli 2. Baba yake sasa kuzungumzia. Tulienda kucheza nje miaka 90 na kitu. Sure Boy akaingizwa dakika kama 15 kuisha mpira, akasawazisha goli zote mbili. Sure Boy ana tofauti na mchezaji mmoja anaitwa Idi Moshi. Huyo bwana harusi Idi Moshi huyo siku hiyo anatoka kuoa, tunacheza Simba na Yanga. Akaja kuipiga Simba goli 2 huyo Idi Moshi. Kakake na Boban. Kwa hiyo ukinizungumzia Sure Boy mimi namkumbuka babake yule Sure Boy, ndo mwenye jina la Sure Boy. Tangu siku hiyo alipofunga hilo jina ndo akalipata Sure Boy, alivutia goli 2 ndo tukamuita Sure Boy. Kwa hiyo Salumu Abubakar tulijua tu kabisa kwamba anatoka Azam lazima aje Yanga, kwa sababu pale ndo kwenye ulisi wake. Na siku moja Taifa mwanangu alibeba box moja hivi akaiandika Sure Boy. Sure Boy mule ndani ndo anajua nini kilichokuwepo. Kama Sure Boy ataongea, mtoto wangu alivyompa ile zawadi ya ile box iliyoandikwa Sure Boy, ndani kuna kitu kilikuwepo mule. Hicho kitu anakijua Sure Boy kitu gani kilikuwepo mule. Na nikamwambia Sure Boy utakuja kung'aa. Kweli Mwenyezi Mungu amejalia Sure Boy huyu hapa. Kwa hiyo Sure Boy unapoongea pale ni kama unaongea unamuongelea nani sijui. Sure Boy pale ni kitu muhimu sana, ni kama chumvi kwenye mboga.
Abubakari Salim Sure Boy huyo. Lakini pia tumzungumzie Azizi Stefano Ki ambaye ndiye amewapa daraja la kuingia kwenye hatua ya makundi.
Aziz Ki ni mtu muhimu sana. Aziz Ki ni mtu muhimu sana. Kuna watu muhimu katika nchi hii wapo katika habari za michezo, kama vile labda wanazungumzia labda Saleh Jembe, Shafi Dauda, Maulid Kitenge, ni watu muhimu katika mambo ya michezo. Hao watu watatu nilokutajia, Shafi Dauda, Saleh Jembe, Maulid Kitenge, ndo nakuja kumweka pale, ndo nakuja kumdondosha huyo mtu, kwa sababu ni mtu muhimu sana. Kwa hiyo ukiwapata watu hao watatu nilokutajia, basi hata nchi yako katika michezo itakuwa na amani sana. Na ukija kumuingiza mwingine, huyu jamaa anaitwa Ali, anaitwa nani? Tembele. Tembele, Ali Mayai Tembele. Nilikutajia watu hao, na Saleh Jembe, kuna Shafi Dauda, Ali Mayai Tembele na kuna Maulid Kitenge. Ukipata hao katika nchi yako, moyo wako unaweza ukatulia sana. Ni watu muhimu sana. Kwa hiyo ndo kama wewe mtu wa Yanga.
Kasi Media. Wow.